Haya ni machozi ya kiongozi mkuu wa kabila la Wamasai Tanzania Laigwanani Isaac Lekisongo mara baada ya ng'ombe wake zaidi ya 800 pamoja na mbuzi zaidi ya 700 kusagwa kutoka katika kijiji cha Limoti hadi hapa kwenye kata ya Loksale wilayani Monduli mkoani Arusha. Na inadaiwa kwamba ng'ombe hawa walichukuliwa kwa madai ya kwamba walikuwa wapo kwenye eneo ambalo hawakustahili kuwepo awali. Songo anachoiomba serikali kuangalia upya swala hili ambalo linadaiwa kufanywa na viongozi wa chini kwa lengo la kumdhoofisha ili asiendelee kufuga mifugo hawa.
Kwa jina naitwa Isaac Lekisongo Meijo, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Lengolwa. Mimi ni mfugaji katika eneo la Kichalemoti, kata Lemoti ambayo ninapoishi. Mimi ni kiongozi mkuu Laigwanani jamii ya Masai. Mimi nakuwa Laigwanani mkuu jamii ya Masai na inaeleweka. Kuanzia miaka 2007 naendelea kufuga pale kama shamba langu niliyenunua kwa watu wa kulima. Shughuli yangu yote ni mfugaji katika miaka yangu yote. Nikiwa Dodoma nikasikia kwamba kuna kikao imefanyika tarehe 8 katika kata hiki, ambaye diwani wa kata hiki amefanya kikao hicho. Akaagiza mtendaji wa kijiji cha Lemoti ambaye amekaimu naitwa James awaandikie watu wanaishi katika eneo la Sandile barua kupeleka katika maboma hizo. Nilipokuja nikaita vijana wangu akanieleza kwamba barua imeletwa na wenyeji wa Lemoti vijana. Nikaletewa hapa nyumbani hiyo barua, nikaisoma, nikakuta haiko jina langu, haiko shamba langu, lakini tayari nimesubirika kwamba imetambua sisi wafugaji wa maeneo hayo kama ni wafamisi. Nilichofanya, nikakutana na wafugaji wenzangu, tukapeleka kuandika barua kupeleka TAKUKURU mkoa kwamba ili jambo lichunguzwe, kwa sababu miaka jana 2019 na 20 kulikuwa watu fulani wamejitokeza kijiji cha Lemoti, watu 200 wakapiga zaidi ya watu 20 wa vijiji jirani kama kijiji hiki. Aliyekuwa mkuu wa wilaya Idi Kimanda ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa ndiye alisaidia mgogoro huo tukishirikiana na Malaigwanani mpaka tukamaliza. Kwa hiyo nilipoona mabarua haya ni viashirio ya miaka jana, ndio nikaenda TAKUKURU kuandika hiyo barua kwamba ichunguzwe hii kijiji viongozi, kwa maana diwani anaitwa Mwenes Leboi na mwenyekiti wa kijiji hicho anaitwa Isaya Lempekure, ambaye imekuwa ahadi zao katika kuchaguliwa kuomba kura ni kutoa baadhi ya wafugaji katika maeneo hayo kwa madai kwamba tuko katika eneo la malisho. Kwa hiyo nilipokwenda pale tukapeleka barua, kasainiwa, tukatoa nakala zote katika ofisi zote ya mkoa mpaka wilaya mpaka kijijini. Nikafuatilia nilipokwenda pale jana, ambayo ni usiku wa jana, ndio akalala huko. Habari nikapata saa 10 kwamba lazima kesho ng'ombe ya Lekisongo litarudishwa kuja kijiji cha Lengolwa ambayo ndio hapa.
Hao ng'ombe labda mzee ni wangapi na labda
Ng'ombe kwa makisio niliyo nayo kwa chanjo ambayo nimefanyika juzi, na naamini aliyechanja ni daktari ambayo ndio amekaimu hiyo nafasi ya utendaji, iko kama ng'ombe 800. Lakini haya mang'ombe iko zaidi ya 1000. Kuna kundi moja ambaye hajaona, ambayo kuna bomu moja ambayo hawajaleta mpaka sasa hivi hawajaona. Kwa hiyo iko zaidi ya 1000.
mbuzi?
Na mbuzi kwenye makisio 700 na akiwa na kondoo.
Okay, nini unachoomba sasa?
Mimi ninachoomba kwanza, nilichofanya tangu jana baada ya kuona kwamba nguvu kubwa imetumika, kwa sababu baada ya kupata habari vijana wangu ambayo wako kule shambani kwenye mifugo, akasema wamekuja saa 10 wakiwa na askari na gari ya kutoka Monduli ya polisi, wakaenda kule wamechanganyana maaskari watano na WMA na vijana zaidi ya 50, wakaswaga ng'ombe hadi boma hadi boma kukusanya kuleta Loksale. Nilipopata hiyo habari kwamba hao ndio wamehusika na Monduli imehusika, kwanza atahusika, nikaenda kituo cha polisi Lakini saa hiyo hiyo nikawasiliana na huyu OCOCD yule mama, akanieleza maneno yake kwamba sisi hatuingiliagi masuala ya WMA. Ng'ombe umeona mwenyewe amekufa, umeona ng'ombe mbili imekufa hapa. Tayari umeona watoto wa mbuzi kule tulipokwenda shambani yuko. Tayari ng'ombe hii umeona hana chakula mpaka leo. Ng'ombe zaidi ya 800 yuko hapa. Tayari hana maji. Hai jirani wote waliokuja hapa wamesungana kuokotea maji, ndio maana analia hakuna majani. Kwa hiyo ninachoomba mimi, na inaomba serikali nisaidie. Hii mali nikikaa kutafuta haki watakula wapi? Nije nidai nini? Wafi? Ng'ombe yangu irudi. Watafute haki. Kama eneo lao nipate namna wakati nadai haki yangu, na mimi nadai haki yangu. Uharibifu wa mali swage kilomita 40 ng'ombe ipelekwe sehemu ambayo hana maji, hana chakula, anaacha watoto kule. Mmekuta makuku ndiye anakaa kule. Leo nakaa wapi? Kwa sababu wa uongozi yenye matatizo. Nachoomba, na hiyo ndio ombi langu, naomba serikali walioleta ng'ombe jana, OCD, wasio CD ndio ameongoza na gari yake ng'ombe mpaka hapa na kupakia na trekta wa kijiji hicho. Naomba ng'ombe yangu hawajarudishe. Hiyo ndio ombi langu.
Tutazungumza pia na viongozi wa serikali wa wilaya hii waweze kutuambia kama wanafahamu sababu ambayo ilipelekea ng'ombe hawa kuweza kuondolewa kwenye maeneo yao ya awali hadi kuletwa kwenye eneo hili.
Yeye ndio amelalamika. Taarifa hiyo hajaileta mezani kwangu. Hiyo namba uliyoipiga mpatie sasa na yeye aipige kwa usahihi, maana na umri nao unaweza kuwa labda umesogea akawa anakosea. Sawa bwana, upate ushirikiano wa kutosha, vinginevyo huyo ni kisongo. Mwambie sasa namba yangu inapatikana hewani, ajitafute.
La msingi tuone namna gani wao wawili hawa wamewasiliana na wamefikia nani hatua gani.
Ndio.
Ya. Hebu tuwaone namna gani wao hawa wawili wakiwa wamewasiliana wamefikia hatua gani. Kwa sababu na wewe umenipa hizo taarifa, nitazifuatilia kwa muda wangu.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Na ripoti kutoka wilayani Monduli, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.